Leo hakuna watoto wanaowapiga wazazi wao. Leo hakuna watoto wanaowatukana wazazi wao. Leo hakuna watoto wanaowanyanyasa wazazi wao. Leo hakuna watoto ambao inafika wakati mtoto anamchukua baba au mama anampeleka katika nyumba ya wazee. Hakuna hali hizi, hakuna nyumba za wazee zipo. Nani anawapeleka kule? Ni watoto. Hii ndio hali tuliofikia. Hasa vipi mahusiano yetu yatakuwa bora, yatakuwa mazuri, na vipi tutaweza kuimarisha ardhi hii tupige hatua katika maendeleo, ikiwa sisi tunavunja amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anatuambia, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana, Mola wako mlezi amehukumu ya kwamba msimwabudu yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wa bilwalidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Je, sisi kama watoto tunatimiza sawasawa haki za wazazi wetu? Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa akae atafakari, ajiulize, aseme na nafsi yake, je, mimi natekeleza haki kama inavyopaswa kwa wazazi wangu? Kila mmoja jawabu la swali hili analijua yeye mwenyewe.